Watazamaji wa Ebeneza24 TV, hapa tuko Bagamoyo ambapo tuko barabara inaelekea bichi ya Bagamoyo, ambapo hapa tuko na wadau mbalimbali ambao watazungumzia mawili matatu kuhusiana na sikukuu hii ya Idi. Na hapa tuko na mama anayehusika na uuzaji na usambazaji wa karanga. Mama, mambo vipi? Mambo vipi?
Poa tu.
Unaendeleaje?
Salama.
Unaitwa nani? Naam?
Halima.
Halima. Halima, tuambie, mbona umekaa kinyonge sana? Sikukuu haukuwa na fedha nini au shida ni nini?
Ufiti tu.
Nini wito wako kwa Watanzania na wanaokutazama sasa kwa kipindi chetu kizuri?
Kaka 100, 200, 500.
Nini maoni yako wanaokutazama sasa?
Nasema.
Nini maoni yako wanaokutazama? Tunaona yuko bize na biashara hapa na tuko na wadau mbalimbali. Hawa ni baadhi ya vijana ambao wametoka hapa. Ni mamia na maelfu ya watu ambao wametoka kwenye bichi nzuri na bichi adhimu hapa Bagamoyo. Tunajongea jongea kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea hapa. Ni trafiki wanasaidia katika kuvusha watoto hapa. Watoto wanavushwa hapa na trafiki kama ambavyo unaona. Jeshi la polisi hawako nyuma katika kuhakikisha kwamba wanalinda usalama wa raia na mali zao. Barabara hii kama inafunga fulani hivi kwa sababu watu wamehamia humu, na tunaona namna ambavyo kazi imetaradadi kwelikweli, na jeshi la polisi hapa wanazungumza na baadhi ya wadau mbalimbali, na hapa tutaweza kuzungumza na wadau hapa Bagamoyo. Bwana, mambo vipi? Bwana, mambo vipi? Naona amesharuhusiwa na askari hapo. Ni vibe la Bagamoyo, watu wametoka hapa bichi ya Bagamoyo, ambapo kama ambavyo unatazama ni shangwe kweli kweli. Bichi ya Bagamoyo, bichi moja ambapo inakuwa ni bichi ambayo inajaa sana kuliko niseme kuliko bichi zote kwa kanda hii ukilinganisha kwa bichi ya Dar es Salaam, lakini bichi hii ya Bagamoyo. Hebu mambo vipi? Hebu tupige story kidogo mtoto mwanangu. Hebu tuambie umefika bichi leo?
Nimefika bichi.
Unaizungumzia je bichi ya Bagamoyo?
Bichi ya Bagamoyo iko vizuri, watu walijaa, alafu pia maji yalikuwa ni mengi kiasi kwamba, lakini tunashukuru kwamba vyombo vya usalama vilikuwepo. Kwa hiyo wamejaribu kuwaondoa, ndio kama unavyoona wanapanda wanatoka bichi. Na hapa watu wengi sio wakazi wa Bagamoyo, wengine wanatoka Msata, wanatoka Mlandizi, wanatoka Morogoro, Kata, kwa hiyo wanakuja kuenjoy.
Unafikiri kwa nini bichi hii inavutia watu kuliko bichi zingine? Kuna bichi
Kwa sababu ni bure, hulipii kitu chochote, una enjoy, uko free, lakini muda ukifika ule wa kuondoka saa 12 kama kawaida watu wanaondoka, lakini kuna limit ya kuja.
Wewe unatokea wapi?
Mimi ni mkazi wa Bagamoyo,
Okay, sehemu gani?
mimi nakaa Kidongo Chekundu.
Kidongo Chekundu. Asante sana, tutafuta Kidongo Chekundu.
Haina neno, haina neno.
Bado tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapata mawili matatu na wakati wa Bagamoyo. Okay. Hapa tuko na bwana mkubwa. Mambo vipi? Okay. Haya, bado tuko hapa. Mwana Simba vipi? Vipi? Hai hoi.
Hai hoi.
Mbona kama kinyonge sana?
Hamna kinyonge hapa, sisi tunaongea kivyovyote tu.
Simba mnaweza mkaongea jambo. Mliahirishiwa dabi.
Naam.
Nasikia mnafanya maombi isirudiwe. Hii ikoje?
Sio rudiwe, sio rudiwe leo, kesho. Hata kesho tuko tayari kurudiwe.
Asante sana. Mwana Simba anasema dabi hata kesho yuko tayari dabi irudiwe.
Hata kesho rudiwe.
Bado tuko hapa ambapo tuko njia panda kabisa hapa, wakazi wa jijini Bagamoyo, ambapo mamia kwa maelfu watu ni wengi sana. Bichi hii bila shaka ina siri kubwa, ambapo tumeona wakazi wa Tanzania ikiwepo Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Inasemekana si nyomi hii si ya wakazi wa hapa Bagamoyo tu, lakini pia ni pamoja na wakazi wa nje ya Bagamoyo. Kuhusiana na usalama hapa, pia usalama hapa Bagamoyo upo kwa 100% ambapo jeshi la polisi limekuwa likisimama ima faima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwa uko kwa 100%. Bado tuko hapa katika njia panda hii ya kuelekea bichi ya Bagamoyo ambapo mamia kwa maelfu watoto kwa wakubwa wamekuwa wakienjoy kwa habari ya hapa. Tuko na timu moja watazungumza
Wamia.
vipi? Unaweza kujitambulisha kwa wale ambao kupitia Ebeneza24 TV kutoka Marekani. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chirag Sau.
Hebu tuambie unawakilisha kundi gani?
Mimi nawakilisha Wamia family.
Unahusika na nini?
Sisi wazee kupiga boli pale. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Katara Midifidi. Uko wapi mwanangu? Sawa. Hao ndo Wamia blaza.
Hebu tuambie sasa, nini wito wako kwa Watanzania ambao wameijaza bichi ya Bagamoyo? Bagamoyo tumeona ni bichi ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa. Nini wito wako?
Kwanza tunamsifia Mama Samia, kitu cha kwanza. Cha pili, kidogo atujengee bichi yetu. Tunaomba jambo hilo.
Vipi kuhusiana na usalama, bichi ilikuwaje usalama?
Usalama fresh, tunashukuru Mungu kwa hilo. Tunashukuru polisi.
Hao ni baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam ambapo wamepanda magari kwa ajili ya kuondoka kuiacha hii Bagamoyo. Imejaa kweli kweli, kwa ni siku ya pili ya kumalizia malizia shughuli hii ya sherehe ya Idi. Ikumbuke kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Bagamoyo ni Waislamu, ambapo kimsingi sana wameshikamana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasherehekea sherehe yao kwa uzuri kabisa. Bado niko katikati ya mamia na maelfu ya wakazi wa Bagamoyo. Pikipiki ni nyingi wadau wangu, lakini tunahakikisha tunakujuza kile ambacho kinaendelea hapa. Jeshi la polisi linawajibika kufika maeneo haya na kuhakikisha kwamba linalinda usalama wa raia na mali zao. Watu ni wengi sana kama ambavyo unatazama. Askari wetu yuko makini kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakaa safi kabisa. Bado tuko hapa na watu ni wengi kabisa kutoka kwenye bichi hii nzuri ya hapa Bagamoyo. Bado tuko hapa tunazungumza na wakazi hawa ambao wanakuwa na mengi ya kuzungumza. Rasi, mambo vipi? Unazungumza na mimi kidogo?
Kitu gani?
Okay, hebu tuambie leo umeingia bichi?
Nimeingia
Umetoka sehemu gani?
hapo bichi tu hapo.
Unapoishi wewe?
Nimetoka Mkenge.
Okay. Tuambie, naona bichi leo imetapika kabisa, yani imenyomi kabisa leo. Ingekuwa watu wanaingia kwa kiingilio hata shilingi 100 100, unafikiri nini kingetokea?
Ingekuwa ni hela nyingi sana.
Nini wito wako kwa serikali kwa ujumla?
Kwa vile tu tunaipongeza kwa vile ni Tanzania yetu, tumeenjoy kwa kweli.
Neno la mwisho, wanasemaga rasa lazima uvute bangi kidogo. Hii ikoje?
Kwa bahati nzuri mimi sijawahi kutumia bangi.
Asante sana. Bado tuko hapa. Bwana, mambo vipi?
Ya fresh fresh.
Naona umeshika shika. Naona umevaa unyama.
Ya kabisa kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya mimi ni mshabiki wa Yanga.
Nasikia mlitusia mpira ikoje?
Ah, hapana, sio hivi kususa mpira. Sisi tuliingia uwanjani ila wenyewe ndio hawakuingia.
Nimeona bichi ya Bagamoyo kwa leo imetapika kabisa.
Imetapika
Imeshindwa kubeba umati wa watu.
kwa sana.
Ilikuwa kolikoje?
Alo, watu walikuwa ni wengi sana. Na bichi watu wametapakaa wengi sana, alo. Wengi sana.
Nini wito wako kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Alo, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Tuko vizuri, tuna mpaka saizi hapa na tumesha kusoeshi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Asante sana.
Amin.
Bado tuko hapa kwenye bichi ambapo watu wanatoka na kuingia. Hakika leo bichi ilikuwa imezidiwa kabisa. Kama ingekuwa ni mtumbwi basi leo ungekuwa umezama kabisa. Watoto walikuwa ni wengi kabisa, na tunamwomba Mungu isitokee. Bosi, mambo vipi? Hebu tupige story kidogo ndugu yangu sana bichi ya leo. Bwana, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul.
Abduli, bila shaka nikiwa na nywele hivyo wanajua ndani yako kuna sanaa. Hiyo ikoje?
Ah, ni kawaida tu.
Au hakuna sanaa yote ndani yako?
Ndani sanaa ipo.
Unafanya kazi gani? Unafanya sanaa gani?
Mimi ni mchonga vinyago.
Sehemu gani?
Msata.
Msata.
Eh.
Kutoka Msata kuja Bagamoyo.
Eh.
Leo bichi imeshindwa kabisa kubeba watu leo.
Hamna.
Wamejaa kuliko maelezo. Hili unalizungumziaje shehe?
Hamna, hii kawaida tu. Mbona kila siku ndio inapotokea?
Unafikiri kwamba nini kiongezwe, nini kiboreshwe, nini kitengenezwe kwa ajili ya kuboresha nchi yetu ya Bagamoyo?
Hamna, ni hapo kikubwa ni kuongezwa nini nafasi za kutosha kwa ajili ya watu wa kutembea tembea.
Kama nizungumza na maafisa kidogo hapa, wanaweza kuwa na mawili matatu ya kuzungumza na sisi. Na bado tuko nje ya bichi ya Bagamoyo ambapo tumeona usalama uko kwa asilimia nyingi sana. Watazamaji wetu, askari wetu wa Tanzania wanahakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa. Mkuu, mambo vipi? Kwanza nikupe hongera sana kwa kazi nzuri ambayo inawatoa ndani sasa kama jeshi la polisi na kuhakikisha kwamba mnatoka kwa ajili ya kuona usalama wa raia. Nimeona bichi leo imezidiwa, hii ikoje kwenu?
Ni hali ya kawaida, tunajitahidi tu taratibu taratibu, watoto wanaenda vizuri na kama hali unavyoiona.
Watu wengi wameshauri kwamba angalau mngepitisha pesa kidogo, angalau ingeisaidia serikali. Hii kwenu kama jeshi la polisi ikoje?
Sasa hivi kuna mamlaka zinazohusika, lakini sio
Neno lako la mwisho kwa hapa Bagamoyo.
mimi napenda tu watu waendelee kusherehekea sikukuu kwa amani na kwa furaha. Amani kweli imetawala, tunashukuru Mungu.
Mimi niwape kongole, mmefanya kazi yenu kwa utulivu sana. Nimeona trafiki huko barabarani kwa ajili ya kuongoza watu na mambo mengine kabisa. Niwape hongera sana, asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mratibu msaidizi wa polisi Jeremia, ni mkuu wa kituo cha polisi hapa Bagamoyo.
Okay. Nakushukuru sana. Bado tuko hapa kuhakikisha kwamba hatuachi mtu, hatuachi kitu, na mamia kwa maelfu. Tunampa kongole mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, lakini pia kwa mkoa wa Pwani kazi yake ni nzuri sana. Usalama uko kwa 100%. Angalia bichi ya leo. Mama, mambo vipi? Mama yuko busy sana kuhakikisha kwamba ni ile inaitwa mama mkanye mwanao, mama mlinde mwanao. Hapa mambo ni mazuri kabisa, watu ni wengi kabisa hakika. Bichi ya Bagamoyo leo ilikuwa imezidiwa kabisa. Hili ni jambo la kujifunza. Pwani imekaa safi kabisa kama ambavyo unatazama. Ni sherehe kubwa kabisa kwa wana Bagamoyo, lakini pia hapa ulinzi uko wa kutosha kabisa, watazamaji wangu. Hii ni furaha kubwa kabisa, hii ni chereko chereko. Bwana, mambo vipi? Mama, mambo vipi? Hebu tuambie, na umetoka bichi?
Hapana.
Haujatoka bichi?